Alimfahamu kama Mungu, Mungu wa miungu, yaani Mungu aliye juu ya miungu yote, Mungu mwenye uweza wote, Mungu mkuu. Haya yeye mwenyewe aliyasema juu ya habari ya Mungu wa Israeli katika kitabu kile cha Wafalme ya Pili sura ya 5 mstari wa 15 hadi 17. Kwa sababu ya muda hatutayasoma, lakini naomba ukipata nafasi uangalie jinsi ambavyo jemedari huyu alikuwa na sifa, jemedari wa jeshi la Shamu, lakini kasoro yake ilikuwa ni ukoma. Ilikuwa ni dosari kubwa sana. Na sasa akapata habari ya kwamba Israeli kuna nabii Elisha anaweza akakuombea ukapata kupona. Mfalme wake anaandika barua kwenda kwa mfalme wa Israeli, akapata kibali kwenda. Anafika pale, Elisha anamwambia basi nenda kajichovye mara 7 katika mto Yordani. Jemedari mkuu wa jeshi anaambiwa yeye alidhani Elisha ataweka mkono wake juu ya kichwa chake amwombee, lakini anamwambia kajichovye tena mara 7. Maji nimeacha kule kwetu yako masafi sana, leo unaniambia nikajichovye kwenye maji ya mto Yordani. Alikasirika sana. Wasaidizi wake wakamsihi, walipomsihi akarudi, anaenda kujichovya mara ya 6, mara ya 7, kama mtoto mchanga, ngozi yake. Anarudi akimtukuza Mungu, analeta zawadi kwa ajili ya kumpa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anasema nimepewa bure, ninatoa bure, sipokei. Alimsihi sana, lakini Elisha akasimama katika neno la Mungu na akatangaza akasema, sasa na kujua ya kwamba hakuna Mungu mwingine ila ni Mungu wa wapi? Wa Israeli. Alitendewa makuu, aliponywa, aliponywa. Mara ngapi Mungu amekuepusha katika ajali? Jana nilisikia habari moja ya ndugu yetu tunayemfahamu alipata ajali, amevunjika nyonga. Nilihuzunika sana kwenye pikipiki, nilihuzunika sana. Nikawa napiga picha ya jinsi ambavyo tunavyobebwa na pikipiki, tuko hatarini wakati wote. Ni kwa nini? Ni kwa nini tumeendelea hivi? Ni neema ya Mungu tu. Ni neema ya nani? Jana tu pale mimi nilitaka pia tumebebwa na pikipiki, shtukia alikotokea hata hatukujui. Bora pikipiki mwingine anapita mkono usio wake, huku malori njia ndogo. Nilisema Jesus, nashtukia tumepita. Yaani maisha yetu ndugu yangu, usidhani ukosefu. Ni neema tu. Ni neema tu. Kama ni neema tu, hiki ulicho nacho Mungu anapokuomba, kwa nini uking'ang'anie? Kwa nini usiendelee kuonyesha kwamba ni neema, ni ulinzi wa Mungu, ni mkono wa Bwana tu umenibeba? Leo unajisifia, unajiona wewe ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. One haja ya kutoa sehemu ya mali yako kwa ajili ya Bwana huyu ambaye anakulinda, huyu ambaye unamuimba unasema ya kwamba haikuwa rahisi kufika hapa, kuona mwaka. Kuna wangapi ambao hawakuona mwaka? Wanakula balanced diet nzuri kabisa, kila mwezi wanaenda kufanya check up. Kwa nini wewe ufanye check up? Afu unadumu. Kwa nini wewe unakula vitu vyote, wengine wanakula kimoja tu kati ya hivyo wewe unavyokula? Ni mkono wa Bwana. Hebu mtukuze Bwana, hebu muinue Bwana kwa mali yako, kwa hiari kabisa, kwa kuangalia jinsi ambavyo unavyomuona Mungu katika maisha yako. Unamuona Mungu mponyaji, hebu mshukuru, hebu mtolee Bwana kwa hiari, kwa kupenda. Na unapotoa hivyo, Mungu anatambua ya kwamba unafahamu ni nini alichokifanya katika maisha yako wakati ulipokuwa mgonjwa.
Je, unamwona Mungu Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, aliyesamehe dhambi zako, anayejishughulisha na maisha yako? Angalia mtu mmoja katika kitabu cha Luka sura ile ya 7 mstari wa 37 hadi mstari wa 48. Biblia inamtaja mwanamke aliyekuwa mwenye dhambi, lakini wanatheolojia wanasema dhambi ile wanayo hawahitaji pale alikuwa huyu mwanamke kahaba. Na sasa baada ya kuwa amesikia habari za Yesu na kupata neema, kwa sababu hakumwendea Yesu bila neema, alikuwa amekwisha kupata neema, anaenda kumshukuru, ananunua mafuta ya kibweta cha Mariamu safi ya thamani kubwa. Hata Yuda mwenyewe alisema, kwa nini kupoteza mali, poteza fedha nyingi sana, unavunja kile kibweta alafu unaweka kwenye nywele zako unamfutia miguu Yesu. Kwa nini kupoteza? Uharibifu huu. Wangepewa hata maskini. Kilikuwa na thamani kubwa sana, lakini kile kibweta anakivunja, anakitumia kwa ajili ya kufuta miguu ya Yesu kwa nywele zake. Kwa nini aliingia gharama ile? Ni nini kilichomsukuma aingie gharama yote na hata kulaumiwa? Ni kwa sababu alimfahamu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alimfahamu Yesu pekee ndiye alimsamehe dhambi zake. Alimfahamu Yesu pekee ndiye amemstahilisha, amempa thamani mbele ya jamii ambayo ilikuwa inamuona ni kahaba, hafai. Yesu pekee amemthaminisha. Akaingia gharama ya kuonyesha jinsi ambavyo ana appreciate neema ya wokovu aliyoipata kwa Yesu Kristo. Haleluya. Akaingia gharama. Leo tunamuimba Yesu Kristo ni Bwana, sina Mungu mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Twende kwenye matendo ya kumtolea Mungu. Kila leo, kila wakati tunaweka shinikizo, itakuwa hivi, fanya hivi. Kuna wakati mwingine huwa ninafika ninamwonea huruma sana, hasa desturi hii ambayo tumekuwa nayo. Haikuwa vile, lakini sasa imekwisha kuwa desturi ya kufanya miradi. Unafika unamwonea huruma mwendesha mradi, anaongea wewe, anaweka nini malengo, anafanya nini, anafanya nini. Anaongea na watu ambao jana tu amepona kwenye ajali, lakini hata sumu ya taulo yupo tu. Anaongea na watu ambao wamemaliza kuimba, haijawa rahisi kufika hapa, ni kwa mkono wako wewe ndiwe pekee Bwana, umenipa mke, umenipa mume, nimekaa muda. Lakini anaongea na watu ambao wanasema Yesu ni yote katika yote. Yesu ameniwezesha, amenipa kazi nzuri. Ahadi nyingi ziko kwenye daftari, hajawahi kuzifuta. Na hata inawezekana alitoa na nadhiri kabisa, Mungu ukinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza ninatoa wote. Sikilize, haujawahi kutoa. Kuna tofauti kati ya nadhiri na ahadi. Nadhiri ndio hiyo, una kama unajiapiza kwa Mungu kwamba ukifanya hivi nitafanya hivi. Kama Ana alivyofanya, aliweka nadhiri kwa ajili ya kupata mtoto wa kiume. Atafanya nini? Kwamba atafanya nini? Atamtumikia Samueli. Alipewa.
Na tunaendelea kuongeza ahadi juu ya ahadi. Shida imekuja wapi? Utoaji inawezekana leo sio wa hiari. Wakati mwingine tumeingia kwenye kutoa ahadi kama jinsi ambavyo Anania na Safira walivyotoa ahadi kwa hisia. Mungu hataki tuendelee kukaa katika hali ya kuhukumiwa katika mioyo yetu, kukaa katika hali ya kutokuwa na amani, ya kutokutoa kwa furaha. Mwisho wa siku mtu amekata tamaa hata kutoa. Mwisho wa siku ameona ahadi ni nyingi, hata sina kitu, lakini anacho kitu. Hawa Makedonia, hawa walikuwa katika dhiki, katika njaa, lakini walitoa. Umekataa kutoa lakini unakula. Umekataa kutoa lakini simu inaenda vizuri, haina shida. Sasa shida iko wapi? Shida sio kwamba huna. Shida ni kwamba unadhani ulivyo navyo ni mali yako. Shida ni kwamba huyu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako umekwisha kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Upendo wa Mungu Baba, je, ni njaa, mauti, wenye mamlaka? Anasema nimekwisha kugundua hakuna kitu chochote kitakachonitenga na upendo wa Mungu Baba. Kuna vitu vinatutenga, vitu vya dunia hii vinatutenga na utumishi wetu kwa Mungu wetu. Wake zetu wanatutenga, waume zetu wanatutenga, mali zetu zinatutenga, nafasi zetu zinatutenga kumtumikia Bwana. Na tunasema tumemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumejitoa kwake. Tunasema kufika hapa ni kwa neema ya Bwana, ni mkono wa Bwana. Kwa nini kutoa kunatutenga? Zaka kunatutenga, michango kunatutenga na upendo wa Bwana. Kwa nini? Lakini tunayo michango mingi iliyo nje ya Bwana, tunaitoa vizuri sana. Tuna kitchen party, tunazitoa vizuri sana. Kuna send off, tunatoa vizuri sana, hatukosi, ni double tu, hatukosi, hatukosi. Simu zetu kila wakati zina bando, hazina shida. Lakini kwa Bwana, kwa nini tuna ahadi nyingi ambazo hatuzitimizi? Kwa Bwana, kwa nini tunatoa buku sadaka? Tunamfahamu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kweli? Tunasema kweli tumeamua kuwa watumishi.